Na moja kwa moja tuanze kuzungumzia kwanza nini maana ya mahusiano na ndoa, kwa sababu hii ni sekta nyeti kabisa ambayo kila mtu anapitia. Mababu zetu tangu zamani huko wamekuwa wakipitia hii sekta. Nini hasa maana ya mahusiano na ndoa?
Okay, ziko tunaweza tukawa na tafsiri nyingi za nini maana ya neno mahusiano, lakini tuangalie tu yale mambo manne ya msingi ambayo yanajenga hilo neno lenyewe mahusiano.
Ndio.
Jambo la kwanza, neno mahusiano linawakilisha uwiano, the ratio kati ya watu wawili ambao wanalandana kwa habari ya mitazamo, kwa habari ya fikra, kwa habari ya uwezo wa kufikiri na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini sehemu ya pili ya neno hilo mahusiano linafunuliwa katika neno moja linalojulikana kama namna ya kujitoa kwa mwenzi wako ili aweze kupata kile ambacho kwacho asingeweza kukipata awapo yeye mwenyewe, lakini kwa kuwa wamoja anaweza kukipata. Na neno zuri ambalo limetumika katika lugha ya Kiingereza ni neno connection. So relationship, it is the connection between two parts. Ni mahusiano na mawasiliano ya pande kuu mbili.
Na asante sana mtazamaji, nikukumbushe tu niko na mchungaji anayechunga mtaa ule wa Mzambarauni hapa jijini Dar es Salaam, Pastor Silas Odero. Tunazungumzia hasa maana ya mahusiano na ndoa. Katika studio yetu hapa siku ya leo atakupatia japo mawili matatu kuhusiana na hii sekta kabisa ambayo inawasumbua wengi katika ulimwengu mzima, si Tanzania tu, hata nje ya nchi wanatufuatilia hapa kutokea Madagascar. Karibuni sana, tuungane nasi katika jioni hii ya leo. Pastor, tunashuhudia ndoa nyingi zinafungwa kwa kishindo kikubwa, kwa gharama kubwa, na wengi wanazifurahia ndoa hizi, lakini katika gharama hizi zote zinazotumika katika kufunga hizi ndoa, mawazo mengi na pia tunapoelekea katika wanapoelekea kuishi, wanaishi katika hali ya changamoto kubwa, shida, taabu. Unafikiri hii swala limekaaje hasa kwa upande wako?
Kuna mambo kadhaa matano ya msingi ambao unaweza ukayazungumzia. Twende kwa haraka tu ili watu waweze kupata picture kamili.
No.
Jambo la kwanza, wanandoa wengi au watu wanaohitaji kuingia katika mahusiano huingia katika safari ya mahusiano wakiwa hawana misingi iliyo imara.
No.
Katika lugha ya Kiingereza cha zamani za kati, the Middle Ages English, waliwahi kukopa msemo mmoja katika lugha ya Kifaransa unaosema les six marriages se font au ciel, that means all marriages came from heaven, ya kwamba ndoa zote zimetoka wapi? Mbinguni. Kwa hiyo msingi wa ndoa, msingi wa mahusiano ni lazima uhusishe pande kuu tatu za msingi.
No.
Sehemu ya kwanza, uwepo wa Mungu mwenyewe, ambayo kwa mujibu wa kitabu cha Yohana sura ya 2 inamtaja Mungu kama pendo, na sehemu ya pili ni mwanadamu mwenyewe. So divine post plus human post, utapata ndoa yenye mafanikio. Kwa wengi ambao wanaingia katika mahusiano wanakosa hiyo base, huo msingi wa namna ya kuingia katika mahusiano. Lakini mtu mmoja aitwaye daktari na mchungaji Jeffrey Brown, katika kitabu chake kinajulikana kama The Total Marriage ama ndoa iliyo kamilifu, anasema neno au ndoa, the effective and successful marriage is equal to a total love to a total person to a total lifespan. Ya kwamba kumbe ili tuwe na mahusiano, tuwe na ndoa nzuri yenye tija na mafanikio, ni lazima pawepo na pendo lisilogawanyika kwa mtu husika ambaye kwaye huyo anaweza kuwa baba au mama wa familia yako, na ambaye utaweza kubarikiwa naye kwa kutumia vipawa pamoja na mambo mengine ambayo Mungu atakubariki kwayo katika safari yote ya maisha yako kuanzia ujana hata uzee. Kwa hiyo sababu ya kwanza, kukosekana kwa msingi imara wanapoanza katika mahusiano ni moja ya sababu inayopelekea mahusiano mengi kufeli. Lakini sababu ya pili inatokana na kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu la 24, ambapo Mwenyezi Mungu anaweka kanuni ya namna ya kuingia katika mahusiano. Na rafiki yangu na mzee wangu ambaye pia ni mentor, Pastor Mjema wa mchungaji wa mtaa wa Mzizima, yeye aliwahi kusema ya kwamba neno ndoa inawakilisha maneno mangapi?
No. Matatu.
Matatu. Jambo la kwanza ni kuacha. Jambo la pili ni kuambatana. Jambo la tatu ni kuwa mwili mmoja. So wanandoa wengi wanapotoka nyumbani wanaacha upande mmoja wa wazazi badala ya kuacha wote. Na kwa kuwa hawa wanandoa ndio wanaotazamiwa kuwa viongozi wa serikali yao wenyewe, unakuta baba au mama anaingilia Maamuzi katika nyumba hiyo, na kwa jinsi hiyo nyumba ina shake ama inayumba. Lakini si hivyo tu, wanaweza kuwa mwili mmoja katika tangazo lile la ndoa kwa maana ya kuambatana, lakini wasiwe mwili mmoja kwa maana ya kila mmoja akapata mahitaji yale ya kimwili au ya kiroho upande mwingine, na hiyo ina sababu nyingi ambazo tutakwenda kuona katika siku za usoni. Lakini jambo la tatu na la mwisho ni watu kupuuzia kanuni za neno la Mungu, yani Biblia.
Naam.
Mtu mmoja aitwaye Abraham Lincoln aliyewahi kuwa rais wa taifa la Marekani aliwahi kusema, "In regard to this great book the Bible, I have but to say it is the best gift God has given to man. All the good the Savior gave to the world was communicated through this very book." Kwamba kama kuna nina neno la kuzungumzia juu ya kitabu hiki cha Biblia kilicho kikuu, basi hii ni zawadi bora kabisa ambayo Mwenyezi Mungu amewahi kupata kuipatia jamii ya wanadamu. Na kwa hivyo mambo yote mazuri yanayohusiana na maisha ya ndoa au vitu vingine ambavyo kwavyo Mwokozi alitupatia vimefunuliwa kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo watu wengi au wenzi wanapovunja hizo kanuni tatu inaleta shida kwa namna moja ama nyingine. Lakini tumalizie jambo moja la mwisho la msingi, hilo la tano tutakwenda kuona baadaye, ni watu kuingia katika mahusiano bila kuwa na njozi au mipango.
Naam.
Njozi na mipango ni vitu vya msingi sana. Nabii Suleiman alayhi salam katika kitabu cha Mithali sura ile ya 29 fungu la 18 anaeleza ya kwamba pasina maono watu hushindwa kujizuia. So vision ama njozi ni kitu cha msingi. Unahitaji kuwa na nyumba ya namna gani? Unahitaji kuwa na mwenzi wa namna gani?
Naam.
Unahitaji kuiathiri jamii inayokuzunguka kwa namna gani? Kwa sababu mafanikio ya maisha yajayo yapo mikononi mwa wale ambao wanaamini juu ya nguvu na uzuri wa njozi zao.
Naam.
Bibi aitwaye Eleanor Roosevelt ambaye aliwahi kuwa mke wa rais wa taifa la Marekani aitwaye Franklin Delano Roosevelt alisema, "The future belongs to those who believe in the power and beauty of their dreams." Kwa hiyo ndoto tulizokuwa nazo, maono tuliyokuwa nayo yanatusukuma kwanza kuelekea katika maisha bora. Jambo la pili, ndoto au njozi tulizokuwa nazo zinatupatia ujasiri wa kuyakabili maisha. Jambo la tatu, ndoto au njozi tulizokuwa nazo zinatusukuma kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kufurahia na wenzi wetu katika maisha. So ili uweze kufanya ndoto yako kuwa halisi, amini na kweli, unahitaji kuwa na mpango, unahitaji kuwa na njozi. Usiingie katika mahusiano kama hauna njozi na hauna mipango. Asante.
Na asante sana. Hii ni exclusive interview inayokutangazia moja kwa moja kutokea Segerea, Dar es Salaam. Niko na mgeni wangu Pastor Silas Odero, yeye anatokea ule mtaa wa Mzambalauni hapa jijini Dar es Salaam. Lakini mtazamaji unayeniangalia sasa, ninakupatia nambari ya simu ili uweze kutuma swali lolote linalokutatiza ama maoni, ushauri kuhusiana na sekta nyeti hii ya ndoa na mahusiano. Nambari ni 0768 718575. Nitarudia tena 0768 718575. Tuma jumbe wako mfupi wa maandishi yani SMS, ukitanguliza jina lako, acha nafasi kisha andika unatoka wapi na nini maoni yako ama nini swali lako kwa Pastor Silas Odero katika jioni hii ya leo. Pastor, changamoto ya usaliti ama cheating challenge kati ya wanandoa limekuwa donda ndugu liathirio maisha kwa wenzi wao, lakini si tu kwa wenzi, familia na hali kadhalika jamii kwa ujumla. Je, kwa nini hali hii imekuwa ikizitesa familia nyingi tofauti na kipindi cha nyuma?
Okay, siwezi kuwa na majibu ya moja kwa moja yanayoweza kuamua kushawishi mioyo ya wengine kuamini sababu ya kwa nini wengi huwa wanachiti.
Mm. Mm.
Lakini tunayo mambo kadhaa ya msingi. Kwanza ni uelewa wa utamaduni wa mtu ambaye kwaye anatokea ndani yake.
No.
Kwa mfano katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 inaeleza kizazi cha Kaini kwa mtoto wake Lamek ambaye baadaye tuliona anakuwa na ndoa za nini?
Mm. Mm.
Ndoa za mitala, badala ya kufuata lile agano la Mungu la kwamba mke mmoja, mume mmoja kwa mke mmoja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jamii ambazo kwazo zimemtazama mwanamke kama chombo cha starehe wanaweza wakawa na mtazamo tofauti na wale ambao wanaitwa kuwa ni watu wa jamii ya Mungu.
Mm. No.
Kwa hiyo utamaduni wa mtu ambao kwao amelelewa au amefundwa ndani yake unaweza ukaamua ima anaweza kuwa mwaminifu au anaweza akawa msaliti. Lakini sehemu ya pili ni watu kufanya swala la tendo la ndoa kuwa kitu cha kawaida, na jambo hili shetani amefaulu kwa namna nyingi sana. Kwa mfano leo katika vyuo vyetu na shule zetu iko elimu ambayo kwayo inatolewa kwa ajili ya vijana wetu kwa mashuleni, na mwasisi wa elimu hiyo anajulikana kama Helena Blavatsky Blavatsky mwenye digrii 33 za Freemason. Na yeye alisema maneno haya yafuatayo. Anasema hivi, "There is no such thing so called sin. Sin is just an illusion of your mind."
Ya kwamba hakuna kitu kinachoitwa dhambi katika sayari dunia, bali dhambi ni maluelue tu ya picha au kumbukumbu zinazokuja katika akili zako. Kwa hiyo kama unaamini jambo fulani ni dhambi, basi itakuwa dhambi, na kama hauamini jambo hilo sio dhambi, haiwezi kuwa dhambi. Kwa hiyo watu wengi ambao wako katika mahusiano, wale ambao hawajasalimisha maisha yao kwa Mungu, wanachukulia swala la tendo la ndoa ama kutoka nje ya mahusiano kama ni jambo la kawaida na ni haki yao kwa namna moja ama nyingine. Lakini nilipokuwa shuleni, wakati naingia katika course ya orientation, profesa wetu aliwahi kutuambia kwamba hapa chuoni kuna mahitaji makuu matatu ya msingi ambayo kwayo mlitoka nayo huko, lakini hapa tutaongezea moja.
Naam.
Jambo la kwanza, mwanadamu anahitaji mahitaji makuu mangapi? Matatu. Anahitaji malazi, anahitaji mavazi, lakini pia anahitaji chakula.
Naam.
Akasema hapa unaongezewa hitaji la nne. Kwa wale ambao wamesoma vyuo vikuu, elimu ya juu, wanakubaliana nami kwamba hitaji lingine la mwanadamu ni ngono. So itategemea hii jamii inatazamaje swala hilo, lakini Biblia iko clear. Anasema ndoa na iheshimiwe. Kwa hiyo sababu kubwa ni hizo. Kwanza utamaduni, na sehemu ya pili ni hayo mafundisho, elimu ambayo kwayo upande wa pili shetani ameweza kuileta. Lakini jambo la tatu na la mwisho ni watu kushindwa kumaliza mapenzi yao kwa wale ambao hawakukutwa kuwa mabikira kabla ya kuingia katika mahusiano mapya. Watu wanatoka katika uhusiano mmoja wakiwa bado hawajavunja vibubu vya akiba vya hisia zao za huba. Na wanapoona hali ya mambo ndani inakwenda kinyume na matarajio yao, basi utafuta eneo lingine la kupata faraja, na kwa jinsi hiyo inapelekea watu kufanya hako mchezo kwa kusalitiana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa ufupi naweza nikazungumza hivyo. Asante.
Asante sana. Nikukumbushe mtazamaji tu, hichi ni kipindi kizuri cha mahusiano, ndoa na familia, kitakachochukua takriban dakika 30 hapa za mazungumzo na mgeni wangu Pastor Silas Odero kutokea ule mtaa wa Mzambarauni hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia nitakupa wasaa, message ni nyingi zinazidi kutumwa hapa. Nitakupatia wasaa Pastor kusikiliza ujumbe hizi za wasikilizaji wetu wanaotutazama huko mahali waliko. Lakini pia zamani wazee wetu walihusika kuwachagulia vijana wao wenzi wao wa maisha, na ndoa hizi zilikuwa zinadumu hasa kwa kiasi kikubwa na zilikuwa na furaha na amani, tofauti na sasa vijana wengi tunajichagulia wachumba zetu wenyewe ama wenzi wetu wa maisha sisi wenyewe, lakini ndoa hizi zinakuta hazidumu, zinakuwa na mafarakano, shida, taabu. Kama wewe mchungaji, nini maoni yako katika hili?
Okay, maoni yangu yanaweza akajengwa tu katika mtazamo wa kihistoria. Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 27 aya ile ya 46 inaeleza namna ambavyo wazazi wa zamani walikuwa wakifanya kile kipengele ambacho tulikiona siku ya juzi juu ya hatua za ukuaji wa mimba ya mahusiano, ambayo ilikuwa inazungumzia dating and courtship, kipindi cha kupata nafasi au wasaa wa kumweleza vile unavyojisikia mwenzi wako maishani.
Naam.
Na katika zamani hizo wazee walikuwa wanapata fursa ya kuwachagulia si tu vijana wao, lakini pia kupata nafasi ya kuwachunguza wale wenzi ambao wanahitaji kuingia katika mahusiano.
Naam.
So kitabu cha Mwanzo sura ya 27 fungu la 46 na kitabu cha Mwanzo sura ya 28 aya ya kwanza mpaka ya 6 inaeleza aina hizo kuu mbili ambazo kwanza ndio sayari dunia yetu tuliokuwa nayo tumefikia hapa. Katika zamani hizo wazazi walikuwa wanahusika na mambo yalikuwa yanakwenda vizuri. Lakini baadaye tunamwona Yakobo akifanya mambo ya kutafuta mwenzi pasina msaada wa mzazi, ukisoma katika mafungu hayo.
Naam.
Na hali hiyo ilikwenda mpaka mwishoni mwa karne ya 16 mpaka karne ya 19 ambako imetufikisha hapa tulipo. Na ukisoma katika kitabu kimoja kinajulikana kama How to Defeat the Demons, kilichoandikwa na mwandishi Jim na mkewe Caroline Murphy, katika ile sura inayosema The Western Religion and Demonism, anaweza kwamba katika karne hii ya 16 mwishoni ni kipindi ambacho dunia kilikutana na mabadiliko ya sera ya mafunuo mapya, the movement of new enlightenment. Kwa hiyo jamii za wanadamu zikaanza kutegemea akili zao, lakini pia kutazama viwango vyao katika namna ya kupanga na kuamua na kupata wenzi.
Naam.
Na mambo haya yaliathiri sehemu nyingi tu katika mambo ya taaluma, mambo ya siasa, mambo ya dini na hata mahusiano kwa ujumla. Kwa hiyo nini kifanyike? Ni watu kutazama vitu vyote viwili. Kwanza kutazama uzuri wa blueprint ya zamani au mwongozo wa maisha ya namna ya kuchagua mwenzi kwa wazazi na hali yetu ya sasa. Mama Ellen G. White katika kitabu cha Message to the Young People, ile sura ya kile kipengele kinachosema the role of parents or guidance, anasema hivi: wazazi au walezi katika karne yetu ya sasa hawana mamlaka, hawana uwezo wa kushinikiza ama kutawala maamuzi ya vijana wao, badala yake wana nafasi ya kushauri. Kwa hiyo kwa nini Mungu aliruhusu hivyo? Ili mimi na wewe tutakapokosea tusipate mtu wa kumsonda nini kidole, bali tubebe msalaba huo sisi wenyewe.
Kidole.
Kwa hiyo hiyo ni sababu. Kwa hiyo ushauri wangu ni kutazama mambo yote mawili kulingana na mazingira ambayo yapo kwa wakati huo kwa vijana.
Na asante sana, hii ni exclusive interview kutoka hapa Segerea, Dar es Salaam. Hivi sasa tupate matangazo kutoka studio. Tutakaporejea tutaelekea katika ngwe ya pili ya kuelezea hasa masuala mazima haya ya mahusiano, ndoa na familia na Pastor Silas Odero kutokea mtaa ule wa Mzambarauni jijini Dar es Salaam. Studio, karibu kwa matangazo. Naam, asante sana, tumerejea tena baada ya kupata matangazo kutoka studio zetu zilizoko huko juu, na tunaendelea na mahojiano na mchungaji huyo kutokea mtaa wa Mzambarauni hapa jijini Dar es Salaam, Pastor Silas Odero. Hasa tunazungumzia masuala mazima ya familia, ndoa na mahusiano kiujumla. Pastor Silas Odero, nini nafasi ya pesa ama uchumi na ukijumlisha na dini katika ukuaji wa mahusiano yenye tija na mafanikio?
Yeah. Pesa na dini. Okay. Kwa kumbukumbu zangu tu dhaifu, Biblia inaanza na kisa kizuri.
Naam.
Kabla Mungu hajampatia Adam bebe, kwa maana ya mke, alimwandalia mazingira sanifu ya namna ya kufurahia maisha ya mahusiano pamoja na mwenzi wake. So uchumi wa zamani za Biblia kabla ya dhambi, before the intrusion of sin, ulijikita katika masuala mazima ya kilimo.
Naam.
Na kutokeana na mazao ya au faida za ardhi, watu au ndoa za zamani ziliweza kumudu mahitaji yao ya kimwili na ya kiuchumi na ya kiroho kwa namna moja ama nyingine.
Naam.
Lakini katika sayari yetu ya leo ya karne ya 21, uchumi wetu umejifunua hasa katika nguvu ya matumizi ya fedha. Kwa hiyo wenzi hawa wanahitaji kujua au kupanga kwa pamoja, si tu namna ya kuzalisha rasilimali fedha, lakini pia namna ya kutumia rasilimali fedha. Lazima kuwe na uwiano sawa, kama tulivyokwisha kusema kwamba mahusiano ni hali ya kuwepo kwa uwiano wa yale maeneo ambayo tumeyasema ya uelewa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo wenzi wanapaswa kufahamu ni kiasi gani wanazalisha na ni kwa namna gani wanatumia. Lakini katika sehemu hiyo tuliona wale ambao walipata kutufuatilia katika siku za usoni, waliona mahitaji ambayo kwayo mwanaume anapaswa kuyajua kwa mwanamke. Tuliona mahitaji karibu 7, lakini matatu ya msingi katika kitabu cha Kutoka sura 21 aya ile ya 10 mpaka ya 11 inaeleza ya kwamba mwanamke anahitaji jambo la kwanza, chakula. Anahitaji kula vizuri. Kuna tofauti kati ya kula na kujaza tumbo.
Naam.
Na jambo la pili, mwanamke anahitaji kuvaa vizuri. Inaweza ikawa ni nguo za mitumba, lakini anapata uwezo wa kubadilisha. Jambo la tatu, mwanamke anahitaji ngono yake ya kumtosha. So ukijaribu kuangalia mambo haya makuu matatu yanahitaji rasilimali fedha ili uweze kuyafikia kwa namna moja ama nyingine. Ili mtoto aweze kula unahitaji kuwa na fedha. Ili mtoto aweze kuvaa unahitaji kuwa na fedha. Lakini pia na wewe ili uweze kumpatia mwenzi wako na kukata kiu ya tendo la ndoa ni lazima ule vizuri. Kwa hiyo ili uweze kufanikisha mambo hayo yote ni lazima uwe na uchumi ulio namna gani?
Naam.
Ulio imara. Nabii Daudi alayhi wasallam katika kitabu cha Zaburi sura ya 112 aya ya kwanza mpaka ya 5 na kitabu cha Zaburi sura ya 128 inaeleza mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, sisi kama watu wa Mungu tunahitaji kupata vipawa vya aina kuu mbili ili kufanikisha maisha yetu.
Mbele. Naam.
Tunahitaji rasilimali mali kwa mambo ya kimwili, lakini pia tunahitaji rasilimali au vipawa vya kiroho ili kutegemeza nyumba zetu. Kwa hiyo kwa fedha zetu tutapata mahitaji yetu ya kimwili kama wanandoa au kama wenzi, lakini pia kwa fedha zetu tutapata fursa ya kumwabudu Mungu kwa njia ya ibada ya matoleo. Lakini sehemu ya pili ya kipengele ambacho amekisema ni kipengele cha dini.
Naam.
Dini ndio karakana ya kufunda na kuandaa watu kuishi maisha ya uadilifu na uaminifu. Kumbuka Mama Ellen G. White anasema katika kitabu cha The Adventist Home ya kwamba Mungu alikusudia nyumba za wacha Mungu wa Kristo kuwa mbingu ndogo chini ya jua. Kwa hiyo kama wewe nyumba yako itakuwa ni mbingu ndogo chini ya jua, utajua namna bora ya kumtendea mwenzi wako, maana lile baya utakalomtendea utaona unamtendea nani?
Naam.
Muumba wako. Na Yesu alimaliza kwa kusema ya kwamba yale yote mtakayo kutendewa na wengine, na ninyi pia watendeeni namna gani? Vivyo hivyo. Kwa hiyo katika dhana ya dini, si tu watu wanafanywa kuwa wamoja, lakini pia wanaandaliwa kuishi maisha ya uaminifu na maisha ya uadilifu, na ndoa au nyumba inapata kufana na kujengwa katika misingi ambayo kwayo inatutia faraja na ya kwamba Mungu ataweza kutukuzwa. Asante.
Na asante sana Pastor Silas Odero. Naamini mtazamaji anayefuatilia matangazo yetu katika jioni hii ya leo anapata kitu kutokana na maneno unayozungumza ya kumtia moyo na kumwelekeza nini hasa fate katika kuelekea katika njia yenye tija na mafanikio. Pastor Odero, katika kipindi hichi cha COVID-19 ama COVID-19, takwimu zinaonyesha kukusanya familia nyingi zimekuwa pamoja kutokana na ile kauli ya stay home stay safe. Ili unafikiri lina ukweli ndani yake?
Yeah, lina ukweli kwa namna moja ama nyingine. Hebu nianze na upande ambao ni chanya.
Naam.
Kukaa pamoja kwa wanafamilia ni moja ya hitaji kuu la msingi. Wanawake wanapenda zaidi kupata muda kutoka kwa wenzi wao, hasa pale unapohitaji kufunua hisia zao.
Naam.
Na kwa jinsi hiyo wanaume kubaki nyumbani kwa njia ya ili janga la COVID-19 linaweza likawa limetumika kuchochea morali ya wanawake kupata kile ambacho kwa muda mrefu wamekuwa kikikosa. Lakini pia watoto katika familia wanahitaji uwepo wa pande zote mbili, wapate kupata muda wa kuzungumza na baba na mama pia.
Naam.
Kwa hiyo tukio hili limewafanya hawa wazazi waweze si tu kujua changamoto za watoto wao, lakini pia mahitaji yao kwa pamoja. Na jambo la tatu ambalo nadhani lina faida, ninaweza nikaliunganisha na ule msemo wa kabila la Wajaluo wa kutoka nchini Nigeria, the Igbo people, ambao wanasema, wana msemo wao mmoja wanasema, look for the black goat when there is a daylight, ya kwamba do the right thing at the right time, do the right thing at the right time, fanya jambo lililo sawasawa kwa wakati namna gani ulio sawasawa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kipindi hiki ama matangazo hayo ya kiserikali ya kuwafanya watu wabaki na familia zao, japo kwetu halijatokea hilo, linaamsha ile morali ya watu kufanya sasa makusudi yale ambayo kwayo mahusiano yalitakiwa yaweze kuyafunua kwa wakati sahihi na jambo ambalo kwalo litaleta furaha kwa wenzi wao. Lakini kwa upande wa pili ninaona kana kwamba halina tija. Ni sawa na watu ambao wanasubiria mpaka tarehe 14 mwezi wa pili katika ile sikukuu ya nini ya wapendanao ndio uoneshe upendo na huba kwa mwenzi wako.
Naam.
No, huba au upendo ni lazima uoneshe kila siku, inapaswa kuwa maisha.
Ndio.
Tumeona Pastor Singo ametuambia hapa katika moja ya statement ambayo ameitengeneza ya kwamba maombi hayapaswi kuwa kitu cha kujivunia kama vile kuzungumza kwamba unaongea sana. La hasha. Maombi au sayansi ya maombi inapaswa kukaa katika mioyo ya Wakristo kama sehemu ya pumzi ya uhai. Bila pumzi huwezi kuishi, na ili uishi lazima uwe na pumzi. Kwa hiyo kama una mwenzi na unampenda, ningewashauri watu waweze kuonesha upendo kila itwapo leo, na wasisubirie matamko ya ajali au matukio kama hayo. Kwa kweli hayaleti tija.
Naam.
Kwa upande wangu yana upande mbaya, yanaamsha tu hisia za msisimko, na mara baada ya hapo watu ambaye hawakujenga, hawana misingi imara, wataendelea na utaratibu wao kama ilivyokuwa desturi yao. Asante.
Naam, asante sana. Kuna watazamaji wengi wanaendelea kutuma jumbe zao hapa na ninazipokea hapa. Kuna huyu Julius Mapunda kutokea Mazimbu, Morogoro, Tanzania, anasema kuna haja ya kutoa huduma ya matunzo kwa mchumba wako kabla ya ndoa.
Okay, hiyo inategemea. Inategemea. Kuna mitazamo miwili.
Naam.
Ni sasa na watu ambao wanasema je, ni halali kumlipia binti mahari? Kuna mitazamo miwili. Sasa je, vitabu vinasema nini?
Naam.
Kesho tutakwenda kuona moja ya ishara za kutazama kwa mwenzi bora ambaye atakupatia furaha ya maisha. Na mtu mmoja aitwaye Bwana Naftali pamoja na mkewe Alice Omesa katika kitabu chao cha Window Shopping for the Right Partner, anaeleza katika kitabu hicho kwamba moja ya sababu ya kufanya mahusiano yawe mazuri ni kumhurumia mwenzi wako. Sasa kama tendo la huruma linahusishwa katika swala la mahusiano, basi lazima tuwe makini katika mambo mawili. Kuna namna ya kwanza, vile pendo la kweli linavyotafuta kumhudumia mtu mwingine. Pendo la kweli linapohitaji kujifunua, tendo la huruma lazima lihusike. Lakini sababu nyingine ya pili ambayo kwayo hatupaswi, na nadhani huyu mtu wa Mungu amejenga hoja yake sehemu hiyo, ni pale kutumia tendo la huruma kusaidia mwenzi wako kama kigezo cha kufanya maamuzi cha yeye kukupenda au wewe kupendwa naye.
Naam.
Sasa katika safari ya mahusiano hatuwezi tukafanya au tukachukua njia ya namna hiyo ya kwamba kwa kumsaidia au kufanya moja mbili tatu basi ndio kigezo cha yeye kupendwa. Lakini kama mwenzi wako ana shida, kwa nini ushindwe kumsaidia? Lakini unapomsaidia, tenda wema uende zako. Wahenga walisema usingoje nini? Usingoje shukurani. Kwa hiyo unapomsaidia mtu au unapomsaidia mwenza wako, haina maana ya kwamba ndio utakayekuja kufanyaje, kuja kumuoa. Lakini zaidi sana, be careful, usiwekeze kiasi kwamba hujawa na uhakika wa kuchukua hilo tunda, maana wengi wamelia, na huenda hata huyu mpenzi mtazamaji wangu, mtazamaji wetu ambaye ameuliza hilo swali amekwisha kuwa mhanga au amesikia matukio ya namna hiyo.
Naam.
Kwa hiyo inategemea kuwa makini. Kama ni nguvu ya upendo wa kweli inahitaji kujifunua katika kuonesha kujali kwa mwenzi wako, alama au tendo la huruma litajifunua. Huwezi kumsaidia mtu kama hujamhurumia. Lakini kama utataka kutumia tendo la huruma la kuwekeza au kumsaidia mwenzi wako kama kigezo cha kufanya maamuzi, hapana, hiyo katika sayansi ya mahusiano haturuhusu na haimake tija.
Naam, lakini huyu anasema Pastor, kiuhalisia wanawake wenye mwonekano mzuri ama wenye sura nzuri hawaolewi ukitofautisha na wenye mwonekano wa kawaida. Anaitwa Esther Waitala kutokea Keko ya Magurumbasi hapa jijini Dar es Salaam. Lina ukweli hilo ndani yake huyu?
Yeah, nimtie moyo kesho atufuatilie vizuri. Kesho tutakuwa tutaangalia mawe makuu mawili ya msingi.
Naam. Ndio.
Jambo la kwanza tutaangalia upendo pamoja na thawabu ya mvuto, love and attraction, katika kuwasaidia wenzi kuwa na nyumba bora au mahusiano yenye tija. Lakini sehemu ya pili tutaangalia haiba ya mwenzi wako ina mchango gani katika kuyaharibu au kuyajenga mahusiano yako. Na katika siku ya kesho tutakwenda kwa kina zaidi, atufuatilie na atapata vitu vizuri zaidi. Asante.
Okay. Nikukumbushe tu mtazamaji unaendelea kututazama hivi sasa. Ni exclusive interview ya Pastor Silas Odero hasa kuhusu kipindi hichi kizuri cha mahusiano, ndoa na familia. Tuko hapa studio zetu Dar es Salaam, tunaendelea kuzungumza na pastor huyu. Pastor, naamini watu wengi wanaendelea kupata kitu pale. Lakini kuna huyu anauliza, hivi mbinguni kutakuwa na ndoa? Anaitwa Juma Warioba.
Okay, kuwepo kwa mbingu, kwa ndoa mbinguni, kama atauliza katika mtazamo wa Kikristo, jibu ni ndio na hapana. Ndoa ambayo tutakwenda kuitazama ni tulisema mahusiano tuliyokuwa nayo mwanzoni kabisa. Mahusiano yako, nyumba yako ni kitabu kidogo kinachowasaidia malimwengu mengine kujifunza juu ya tabia ya Mungu na uwezo katika kutuhudumia. Mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, safari yako ya mahusiano inafunua upendo wa Mungu, lakini pia safari yako ya mahusiano inafunua neema au huruma za Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo kama ni hivyo, tutaangalia kama ndoa yetu tulikuwa nao kama typology, kivuli cha tukio kubwa ambalo Mungu atalifanya kwa ajili ya kanisa lake. Ndoa hiyo ipo. Lakini kwa habari ya ndoa hii ambayo tunazungumzia, hiyo haitokuwepo, maana tuliona katika kitabu cha Marko sura ile ya 12, utaenda kusoma pale ile sura inaeleza vizuri. Lakini pia katika kitabu cha Mama Ellen G. White kinachojulikana kama Maranatha, yani Yesu nini kipya, Yesu anakuja, ukurasa wa 369 imeeleza vizuri. Kwa hiyo kama unahitaji kuoa, oa sasa. Kama unahitaji kumpenda mwenzi wako wa maisha, mpende leo, maana utakapokufa hakutakuwa na nafasi nyingine ya kumuonesha au kurekebisha pale ambapo ulipaswa kufanya leo. Lakini kama atakuwa ni upande mwingine, upande wa imani ya Kiislamu, huwa kuna stories zingine. Kwa mfano katika Surat Muhammad ndani ya masafu ya Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweka hoja za namna ambavyo ataweza kuwafaidia wale ambao wataweza kujitoa maisha yao na kulingania dini ya Mola wao, kwamba moja ya thawabu ambao watakaipata katika Firdaus ya Mwenyezi Mungu ni kupata wanawake wengi wenye macho mazuri mfano wa kikombe, yani makubwa kama kikombe, na watakuwa na makalio mfano wa kontena la futi 40, na wanaume watapewa zakari za kuwashughulikia wanawake 100 kwa siku. Kwa hiyo wewe kama una ndoa ya mke mmoja mume mmoja, wewe peponi mufti utakuwa maskini. Kwa hiyo itategemea swala hilo anauliza katika mtazamo gani.
Naam.
Na kwa sababu mhadhiri wetu Mapima yuko hapa anatueleza ya kwamba Biblia ni kitabu kisichokuwa na shaka, basi kinaeleza uzuri ya kwamba Biblia inatoa majibu mazuri zaidi. Masuala ya ndoa yanakamilika hapa. Tukienda mbinguni, we shall be like angels, we shall be changed, tutabadilishwa na tutafanana kama malaika. Kwa hiyo malaika hana jinsia, ambayo nafikiri baadaye tutakwenda kuona, je, hao ambao wanasema wanasumbuliwa na jini mahaba inakaaje, wakati tunajua majini ni sehemu ya kundi la malaika walioasi. Kwa hiyo mambo hayo yana picha pana katika swala ambalo ameuliza. Inategemea ni mtazamo gani ambao anataka kujenga nao hoja. Kama ni biblical perspective, katika mtazamo wa kibiblia, there is no marriage in heaven, in the new heaven or in the new earth. Hakuna ndoa katika mbingu mpya wala nchi mpya. Asante.
Naam, nikukumbushia mtazamaji wewe unayejiunga nasi, hujachelewa bado, tunaendelea katika kukimbiza kijiti hichi cha mahojiano na mgeni wangu Pastor Silas Odero hapa katika studio zetu za takriban dakika 30 tukikuchambulia maswali mbalimbali hasa yanayojikita katika ndoa na familia. Pastor Silas Odero, kuna huyu anaitwa Eric Simango anasema, kwa nini kiwango cha taraka kimeongezeka sana tofauti na zamani, wakati nyakati hizi ni za kujichagulia mwenzi? Mimi ni Eric Simango kutokea Ukonga Mzambarauni.
Okay. Kwanza nimtie moyo aendelee kufuatilia vipindi vyetu.
Naam.
Hilo swala ulilouliza halina sababu tu moja, lakini kwa sababu ya muda nitatoa hoja moja. Na mtu mmoja aitwaye Roy T. Bennett ambaye ni profesa wa masuala ya mahusiano na saikolojia aliwahi kusema hivi: be brave to live the life of your dreams. Be brave enough to live the life of your dreams according to your vision and purpose instead of opinions and expectations of others. Ya kwamba watu wengi wanapoingia katika safari ya mahusiano ni kwa sababu hawana ujasiri wa kuishi maisha ya njozi au ndoto walizokuwa nazo, na badala yake huyu mwandishi anawatia shime kabla ya kuingia katika ndoa, kusudia kuishi maisha yako mwenyewe kulingana na njozi ulizokuwa nazo na makusudi si tu ya kuumba kwako, lakini pia kuishi kwako katika siku ya leo, badala ya kusikiliza maneno ya watu au mitazamo ya watu. Ndoa nyingi au mahusiano mengi yamevunjwa kwa sababu ya watu mamluki ambao wanahitaji kuweka mikono yao na kupata umaarufu kunuka, kwamba pasipo mimi, kama ambavyo rafiki yangu mchungaji Singo alipita kutuambia hapa, kwa pasipo mimi kuomba basi lile lisingetokea. Sasa watu wa namna hiyo huwa wanaharibu mahusiano. Kwa hiyo sababu katika sehemu hiyo ni kuwasaidia vijana kwanza kujiandaa, kuwa na msuli wa hoja, kuwa na njozi, kuwa na mipango, na wajue namna gani wanahitaji kuwa na nyumba yenye thamani, nyumba yenye furaha, mahusiano yenye tija na mafanikio. Njozi hiyo iwasukume na iwape sababu ya kwa nini leo wanaishi, na wasiruhusu mazingira kuwabadilisha wao, bali watumie mvuto walionao kubadilisha mazingira, na hiyo itaweza kuleta tija katika nyumba na mahusiano mengi katika zamani zetu tulizokuwa nazo.
Naam.
Asante.
Naam, asante sana. Maswali ni mengi sana, lakini kutokana na muda, pindi itakapotimia saa 11 kamili tutaungana na wenzetu walioko studio huko kwa ajili ya kupata matangazo ya moja kwa moja mikutano hii mikubwa ya Usiogope inayoruka hapa Segerea, Dar es Salaam. Huyu anasema mchungaji, ni vibaya kuoa kuoa mke wako na kuendelea kuishi nyumbani kwa wazazi wako. Huyu anaitwa Dennis Odunga kutoka Tabata Segerea, Dar es Salaam.
Okay, before my dad kicked the bucket, kabla baba yangu hajafariki dunia, nikiwa bado mdogo, tulikuwa tumekulia pale Yombo kwa Limboa, na mazingira yetu ya Uswazi yamezungukwa na kabila nyingi za watu wa pwani. Na baba yangu aliniambia kwamba bado nikiwa kidogo kijana, akaniambia wewe sio Mbantu, wewe ni Mniloti. Mimi ni Mjaluo kwa kabila. Kwa hiyo sipasi kuishi kama wale watu. Na kwa nini aliniambia hivyo? Ni kwa sababu jamii zile ambazo tulikuwa tunaishi nazo, wenyewe wanaoa na kukaa na wenzi wao katika nyumba za baba zao. Lakini jambo hilo limekaaje? Sisi kama Wakristo, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu la 24 nadhani imeweka msingi. Mwanaume atawaacha wazazi wake, ataambatana na mke wake. Kwa hiyo toka, alafu kisha nenda kaanzisha himaya yako mahali pengine. Na kama hii itakuwa ngumu kwako kujifunza, kajifunze visa vya simba wanavyoweza kuestablish ama kujenga himaya zao wakati wakianza kuchipukia. Hawezi simba kuweka himaya katika eneo ambalo kwalo hajalipigania. Ni lazima alipiganie ndipo aweze kujenga ufalme wake. Lakini pia kuna dharau.
Unajisikiaje mama yako au baba yako anapopishana Kiswahili na mke wako pale nyumbani? Utasimama upande gani? So kaa mbali ili uweze kufanya mambo yako katika namna iliyo njema. Kumbuka ndoa, mtu anapoingia katika mahusiano anaenda kuanzisha familia ngapi? Tatu za msingi. Atakuwa na familia tatu. Familia ya kwanza ni familia ya kule alikotoka, familia ya pili ni familia ya mke wake kule alipotoka, na familia ya tatu ni familia yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni lazima utoke ili uweze kupata picture pana ya namna ya kuwafikia na kuwahudumia hao watu ambao wanahitaji msaada wenu. Kwa hiyo biblically au kibiblia hatupaswi kabisa watu kuoa na kuendelea kubaki katika nyumba zao.
Naam, asante sana Pastor kwa neno hilo. Nikukumbushe mtazamaji, pindi itakapotimia 11 kamili tutajiunga na wenzetu kwa ajili ya kupata matangazo ya moja kwa moja ya mikutano mikubwa ya timu haya hapa Segerea, Dar es Salaam. Pastor huyu Neema kutokea kule Ukonga anasema kati ya wanaume na wanawake wapi wamezidi usaliti? Kina nani wamezidi usaliti katika hii sekta hapa? Hapa pagumu kidogo.
Okay, swali lake ni rahisi. Kama nitalijibu katika namna ya unanzi, yani ushabiki, ningelisema wanaume wanaongoza, na hii ni kwa sababu ya mifumo ambayo Mungu ametuumba ndani yetu.
Naam. Naam.
Mtu mmoja alisema ya kwamba wanaume wanabadilika kwa kutazama, by beholding they become changed. Lakini namna ya wanawake kugo viral, kuchanganyikiwa katika masuala ya mahusiano na mapenzi ni mpaka wapate muda wa kushikwa ama kutomaswa. So wanaume hata wakiwa mbali wanaweza wakawasha fegi ya mahusiano kwa mtu tu. Mathalan wanaume wamekaa mahali fulani, akapita binti wa watu ambaye mashallah Mwenyezi Mungu amemuumba vizuri, na labda pengine ana zigo la kuvunja chaga, watoto wa Kiswahili wanasema. Kwa hiyo madishi ya watoto wa kiume obviously atachanganyikiwa.
Naam.
Lakini wanawake haiko hivyo, wenyewe ni historia tofauti. Lakini kwa habari ya neno la Mungu, dhambi haina jinsia. Kwa hiyo upande wote unaweza ukawa muhanga. Asante.